Kafara. Tom Kafara. Ha. Umefanikiwa, umefanikiwa. Mambo yako sasa yatakuwa safi sana. Mambo yako yatakuwa safi sana. Oh, Kafara.
Karibuni.
Asante sana mzee.
Sikia huru jamani.
Asante sana.
Kwenda amani.
Haina shida, tushakaribia.
Ndio.
Sasa mzee wangu, nafikiri kwamba ile kazi ya huyu kijana tayari tushaimaliza.
Ndio.
Na hivi majuzi tu tulikuwa na kwa Tom Kafara kumuunganisha katika chama. Kwa hiyo huyu sasa hivi ni kijana yetu. Ni kijana wetu katika chama.
Ah?
Mzee.
Hongera sana kijana. Hongera sana.
Asante.
Kijana, usimuona pesa inakuingia watu wengine kuchukua pesa. Watu mnakula fedha kama maji. Inaingia tu not. Umeona raha? Sasa unapata shida wakati pesa zipo bwana.
Yaani kiukweli mzee wangu, yaani nimeamini kwamba kupata pesa yaani si kazi rahisi.
Eh. Ni kweli?
Ni lazima uwe na moyo mgumu kama chuma. Yaani katika maisha yangu, yaani sikuwahi kuwaza kama ikifika siku kama mimi ningefanya kitu kama kile. Lakini kwa vile nilikuwa nina nia, basi nimefanya. Na ninahakikishia kwamba nitakuwa mwanachama bora sana katika chama chenu.
Sasa hiyo sisi haituhusu. Juu yako mwenyewe. Hilo ni juu yako mwenyewe. Ukikosa masharti utapata matatizo peke yako, si hatupati. Unasikia? Cha msingi ndugu yangu hapa unatakiwa uwe makini. Uwe makini sana.
Kama unavyojua tena, nafikiri safari yangu Imekaribia
Eh?
na naomba ukae na hawa vijana vizuri. Si unajua tena bado ni wageni. Naomba muangalie sana mzee wangu.
Hilo bwana halina wasiwasi. Hilo halina wasiwasi kabisa. Hilo baba liko ndani ya uwezo wangu. Haona bwana.
Ndiyo.
Hawa vijana wangu nitakaa naye kwa vizuri tu na nitamuelekeza kila kitu na jinsi gani ya kuongeza kipato chake, eh?
Sawa.
Na wewe ndugu yangu, ninakuombea ufike salama safari yako uko unakokwenda. Isipokuwa baba, isipokuwa angalizo, unakwenda ukirudi usisahau kuniletea suti yangu ya Ulaya Ulaya.
Sawa. Usihofu mzee wangu, usihofu kabisa.
Nataka suti yangu kivaa mimi Ulaya, Ulaya.
Kwanza mzee, huu mguu wako huu.
Japo na wewe kinangu mie.
Yes. Pale napoenda kurudi tu ni wa kwanza kufika kwangu.
Na suti zangu za Ulaya Ulaya.
Hapa. Hey.
Nauza kodi usisahau suti.
Hapa.
Sawa, hamna neno. Mimi nashukuru sana kwa ujio wenu na tumenifariji vijana kujiunga katika chama chetu.
Ndio.
Mimi lakini leo kidogo hapa jamani nimefika na mgeni. Kwangu mimi sio mgeni, ila nyinyi kwenu nyinyi atakuwa mgeni.
Ndio.
Hamjawahi kumuona. Ni binti yangu wanasoma chuo huko, anaitwa Bi Jack. Alikuwa masomoni, yuko chuo anasoma huko, lakini sasa likizo kaja kudekadeka tena nyumbani hapa baba baba, basi ndio hivyo. Nimeona sio toka sio vizuri mje muondoke bila kumuona. Naona ngoja nimuite yeye mumsalimu.
Sawa sawa.
Jack! Jackie!
Yes, Dad.
Njoo mama. Jack. Hawa ni vijana wangu, ndugu zako, naishi nao vizuri tu. Wakati wewe uko chuo, ndio nilikuwa nao la usiku la mchana tunashirikiana. Shida, raha, jua, mvua niko nao. Sasa nikaona sio vizuri wamekuja na wewe upo, waondoke bila kukusalimia. Ndio maana nimekuita mamangu naye uwaone wale ndugu zako, jamaa zako. Jamani, huyu ndio kijana wangu, binti yangu anaitwa Jack.
Ndio mzee. Ndio mzee. Yes.
Kwa hiyo ndio hivyo tena, ya kusalimia.
Asante.
Basi mama, fanya shughuli zako. Asante. Asante.
Haya.
Ndio hivyo jamani.
Huyu ni Inesi. Dadake na Chiko. Sasa hawa ndio nitakaowaacha katika hii nyumba. Saidie kuangalia mara nyingi iwezekanavyo mzee. Inesi, huyu ni babu yangu, ni mzee wangu katika nyumba, katika jiji hili.
Be.
Ndio anayenisaidia kwa mawazo na mambo mengine kweli, ushauri na mambo mengi ninayofanya. Naomba uwe unamwangalia.
Sawa kaka, hamna shida. Mimi wala sina tatizo lolote. Mzee, karibu sana nyumbani, jisikie huru, karibu sana.
Kwa jumla mimi nashukuru sana kwa kunikaribisha na kuona nyote, nimefurahi sana. Mimi hapa nyumbani kwangu mwanangu, nitakaribia sana mara kwa mara, tena na tena, ingia toka toka, ingia, yaani mpaka unaambia mzee sasa hatukutaki uondoke, lakini vinginevyo kila siku mimi tena nyumba hapa mpaka bwana atakaporudi, hamna neno. Kwa hiyo bwana sio wasiwasi.
Ndio, nashukuru sana mzee.
Sawa, hamna shida. Basi mimi ngoja niende nikaandae chakula.
Lakini kumbuka mzee kumwekea nyama nyingi. Maana napenda nyama huyu.
Hamna shida.
Ina maana wewe upendi nyama?
Mimi napenda lakini sio sana kama wewe.
Wapi bwana. Alafu mimi unamsikia mimi meno yangu hayatafuni sana kama yeye kijana. Yeye ndo mimi
Umekuandalia mahindi mzee?
Oa.
wakurushwa.
Wai sasa.
Naondoka. Sawa? Na waacha hapa nyumbani. Ukae kwa amani. Wewe ni mdogo wangu. Wewe ndio utakayejua hii nyumba ni ya kwako. Na huyu ni dadangu. Si ndio? Kwa naomba mkae hapa ni kama nyumbani kwenu. Na dada, najua siku zote mwanamke ndio mwenye nyumba. Naomba ukae hapa. Hapa ndio nyumbani kwako. Ukae bila wasiwasi wowote, kwa amani na upendo. Sawa?
Sawa, hamna shida kaka.
Jisikie amani. Sawa? Si ndio hivyo? Sasa tutaondoka sisi wawili na Jerry! Wewe Jerry! Ushaweka mzigo huko tayari?
Boss, mzigo wote tayari nimeshaweka kwenye gari.
Basi nafikiri naondoka. Mimi nitaondoka na wewe na sio mbaya. Kwamba atarudisha gari. Umeelewa? Poa. Sio tuondoke.
Kaka, safari njema.
Dada. Kwa hiyo. Nikirudi nitakutafutia zawadi yoyote utakuja.
Ah, poa.
Afi miaka 10 ni leo basi, miaka 10 yote.
Ai.
Nishakuwa mbibi.
Na nasema ndani ya miaka 10 mtakuwa mshafanya maendeleo.
Kame bye.
Leo hapa hapa tu.
Oh. Hello. Nani? Ah, Johnson, vipi? Mimi niko nyumbani huko. Yeye ndo nataka kutoka saa hizi. Hakuna mtu hapo? Ah, hapo sasa inakuja, sasa inafika hapo ni. Yaani sasa hivi immediately. Ah, poa. Sister.
Niambie.
Ah, poa. Sasa basi na sababu lazima tupige mara moja na wewe ofisini mara moja. Kwa hiyo utanijulisha basi chumbani kwangu mara moja.
Poa, sasa mbona haraka kati naandaa chai hapa?
Unajua nini? Issue muhimu sana.
Poa, sina shida.
Ah, poa poa.
Ah.
Masharti. Masharti. Hivyo dhambi yake haina budi kumrudia. जिंदगी जनाब है। ओम काम सोया जान है, हिम्मत सनम है। ओम तेरी कबलत है, तेरी कबलत है। ओम कफरा।
Yeah. Usiogope mama, usiogope. Kakako alitafuta utajiri kwa mizimu kwa kutoa kafara ya damu ya binadamu. Hata hivyo alikosea masharti. Alikosea masharti. Haikutakiwa uione chupa. Wewe si uliona chupa?
Ndio
Yeah. Sasa cha mtema kuni hatakiona.
Sawa, mtaalamu, naomba unisaidie.
Usijali, nitakusaidia,
Sawa, nitashukuru.
lakini njoo kesho kutwa tuwaachie waungwana wafanye kazi zao vizuri kabisa. Alafu utarudi hapa utakuta kila kitu kipo tayari. Ushanielewa?
Sawa, nakuelewa.
Unaweza kwenda.
Kwa nini umeamua kufanya hivi? Chukua. Kwa nini umeamua kumsaliti Muumba wako kwa ajili ya umaskini wetu? Mbaya zaidi umepoteza uhai wa binadamu wenzako. Kwa nini mdogo wangu? Chukua. Ni bora ungeniambia mimi dada yako ningekupa ushauri mdogo wangu. Chukua mdogo wangu. Nakupenda sana. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuokoa uhai wako.
Kupa masharti ukayashindwa. Sasa kinachofuata ni kafara ya damu yako. Endeni mkampe onyo mganga Ndele. Mwambie aache kumsaidia yule mwanamke, na akibisha maisha yake yako mikononi mwetu.
Dole. Dole.
Ndio mimi Ndele.
Dole. Wewe ndiye mganga unaweza kutibu watu, si ndio?
Ndele. Ndele.
Unaweza kutibu watu, si ndio?
Ndio.
Sasa tusikilize. Achana na mambo ya kumsaidia huyu dada.
Haitawezekana. Mimi Ndele, mganga Ndele yuko kwa ajili ya kusaidia binadamu na si vinginevyo.
Sikiza, tunachohitaji ni kwamba hatuhitaji umsaidie huyo mwanamke. Endapo ukimsaidia huyo mwanamke, na wewe utakwenda.
Hey. Usimtishe Ndele, uatishwi. Uganga wangu Ndele nimerithishwa na babu. Niko special kwa ajili ya kusaidia binadamu. Kwa hiyo nitaendelea kusaidia binadamu, si kitu kingine. Ndele ndo mimi Ndele.
Sasa tusikilize. Wewe fanya ya kwako na sisi
Tutafanya ya kwetu. Aha. Ndele. Ndele, Ndele. Mtu wa kusaidia binadamu. Watanijua mimi Ndele.
Karibu. Karibu. Karibu.
Asante sana.
Karibu.
Haya, habari za hapa.
Salama tu.
Hebu niambie, maana sielewi bwana, ambaye njoo nyumbani, sio kuna nini, eh? Kwani ilikuwaje sasa?
Ninachokumbuka mzee wangu ilikuwa siku ya Jumamosi asubuhi.
Huyo mimi sio kumsaidia. Huyo hasaidiwi huyo. Huyo mtoto mpumbavu, hana akili afu ana maana yote. Kwa sababu gani? Kila kitu shamwambia amekosa mwenyewe. Huyo sio kumsaidia. Mwache kama alivyo.
Lakini
Nimesema kwa lakini mimi nishazungumza. Sitaki kumsaidia huyo. Nasema naondoka zangu.
mzee.
Nimekwambia sihitaji. Unielewi? Na nisumbua mimi mtu kitu cha kusudi kataka mwenyewe hicho. Mimi msinitaka katika mbwalo.
Ukiona hii ndio ile dawa inaitwa ukulu nyembe. Hii mwisho wa matatizo. Yani hii mtu yoyote akitaka kukufanyia kitu kibaya lazima akutane na hicho kitu. Bado dawa hii moja ndo nayoitafuta sana. Ile ndo kila kitu. Hii hapa. Unaiona hii hapa. Sasa Ukiangalia sifa ya hii na hii kama zinaendana endana, lakini zina kazi tofauti. Mwanangu Asuma, mwanangu Asuma ndo hii hapa.
Wewe
Nadhani uko makini sana. Sawa?
hapa nimeshaelewa kaka, usijali. Kuna nini tena kaka?
Uoni? Hali ishabadilika. Ishabadilika. Cha msingi tuondoke haraka iwezekanavyo. Hali sio nzuri. Hii dawa hii nimeitafuta kwa muda mrefu sana, inafaa sana katika kazi yangu.
Nakuomba ondoke. Ondoka! Moja, mbili, tatu. Ngoja nikuoneshe.
Subiri. Basi mjukuu wangu, pole sana. Kila kilichoumbwa kinabudi kufa. Nyamaza shoga yangu, nisamehe dada eh. Pole sana eh. Kwa mtoto hebu atabia ukaini ndugu yako hivyo huyo. Au una mwenzako aliokufa mwanangu. Basi dada, basi.
Njoo tuishi wote Inese.
Mtoto atakwenda pata tabu, atateseka. Watoto watateseka, ubaya tu uache mjukuu wangu. Usiwe na moyo kama huo unakuwa. Usiwe na moyo kama huo unakuwa. Utatafuta baadaye ndugu zako wale. Ndugu zako Enese anakwenda wapi na watoto? Unamwona anakwenda sumbuka.
Hai, wapenda nao hao.
Ndiyo shemeji yangu.
Karibuni.
Asante, uko poa wewe?
Niko fresh kabisa. Karibu shemu wangu.
Mzima? Asante sana shemeji. Vipi hapa?
Poa mzima.
Wapi kwema?
Wema, karibu.
Da fresh niambie.
Shwari.
Za hapa nyumbani.
Nzuri.
Pole na shughuli za nyumbani.
Ndo kawaida. Hadija kamletea kiti mgeni. Kamletea kiti shemeji yangu kwa ukweli we.
Niambie shemeji.
Ah, si tupo.
Naona unawajibika wajibika.
Ndo majukumu yetu haya shemeji yangu.
Okay. Asante. Shemeji yangu kipenzi. Kifupi nimekuja kukupa habari njema.
Habari gani tena hizo shemeji yangu? Au ndo nataka kumuoa mdogo wangu?
Acha hilo kumuoa mdogo wako. Mbona hilo liko katika mawazo yangu. Ila jambo ambalo nimeleta hapa, nimechaguliwa kwenda kuendelea na masomo yangu ya ngazi ya chuo.
Ha?
Ya. Lakini haitokuwa hapa Tanzania. Naenda Canada.
Shemeji yangu, Mwenyezi Mungu akujalie kwa yote. Na pia inabidi umshukuru.
Kweli shemeji yangu. Kifupi nimekuja hapa kukuaga. Hivyo kesho asubuhi safari ndio inaanza. Na tayari nishafanya prosesi zote. Hivyo kesho ndio safari.
Sawa, mimi nakutakia safari njema, ila nakuomba kitu kimoja. Ukifika huko usimsahau mdogo wangu pindi utakapokutana na hao wazungu wa huko.
Usijali kwa hilo shemeji yangu. Mbona huyo ni wangu wa kufa na kuzikana.
Hey,
Okay shemeji, mimi nahisi nikuaje. Yeah. Okay. Kwa heri shemeji.
Poa, mimi nakutakia safari njema, ufike salama.
Okay, naye pia ubaki salama shemeji yangu.
Ah, poa.
Okay, kwa heri shemeji.
Ah, bye.
Okay, bye bye.
Hadija wahi kurudi huko.
Karibu.
Asante kaka.
Karibu sana.
Asante. Vipi?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Hapa ndio kwa kina Inese?
Ndo hapa. Kwani ulishaongea naye kwenye simu labda?
Amna, sijaongea naye ila wakati nakuja nimejaribu kuulizia ulizia njiani, hatimaye nikaonyeshwa kwamba ni nyumba hii.
Ndo hapa umefika. Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Nicha.
Shemeji.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante shemeji yangu. Shemeji yangu, mbona hivyo tena?
Shemeji yangu, haya ndo majanga yalonikuta.
Kwani ilikuweje?
Mambo mengine hayapaswi kusimulia, ni mambo ya kishirikina.
Pole sana shemeji yangu. Vipi kuhusu Hadija, yuko wapi?
Shemeji.
Haipaswi kulia. Hebu nieleze nini kimekutokea.
Shemeji yangu, Hadija shafariki dunia.
What?
Shemeji yangu, haipaswi kulia. Ni miezi 8 tangu ulipoondoka, Hadija amefariki dunia. Shemeji yangu. Unavyoona nitanisha kidonda ambacho kilishapona.
Leo nimechoka na kazi. Ana jino la eti. Sijui leo kama nitapika jioni au tutoke tu.
Tutoke maana kila siku napika tu, na siku moja moja sio mbaya.
Bye.
Odi.
Karibu.
Odi.
Karibu.
Shikamoo. Jambo, vipi hapo? Za hapa nyumbani.
Sasa
Salama za huko.
safi.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Asante.
Dada, huyu ndio shemeji yangu.
Nashukuru kufahamu.
Shemeji, huyu ndio dada yangu, na yule pale ndio shemeji yangu.
Sawa, nashukuru kuwafahamu.
Okay.
Nasi nashukuru kufahamu. Karibu sana wifi.
Asante.
Pole sana matatizo.
Asante.
Matatizo yako nimeyasikia wifi yangu.
Pole sana. Tatizo lako litapata ufumbuzi kwa sababu hata mimi mume wangu alishai kumpata tatizo kama hilo ambalo limempata kaka yako sasa hivi. Lakini kuna mtaalamu ambaye namwamini sana, tatizo lako atalitatua. Huwa namwamini sana yule mtaalamu, atafanikisha tatizo lako.
Sawa, mimi nitashukuru endapo mtanisaidia kwa sababu nimehangaika vya kutosha, lakini mdogo wangu bado.
Pole sana.
Asante.
Pole sana hivi. Kwa sababu mume wangu alikuwa kama hivyo unavyonihadisia kuhusu kaka yako. Lakini sasa hivi kama unavyomuona, eti baby.
Ni kweli shemeji.
Sawa, yani mimi nitashukuru sana endapo mtanisaidia kiukweli, yani nitashukuru sana. Sawa, mimi naomba niwaache kwa sababu mgonjwa wangu kule ni umati hamna hata mtu.
Ndio mara hii.
Si unajua ndugu yangu yuko tu pale sasa.
Sawa, ila kwa hivi.
Haya. Kwa hiyo.
Okay,
Asante.
Haya, poa. Sawa, kazi mtoe.
Nimeagizwa na Bibi Nancy nimleta hapa.
Kwa hiyo unahitaji tumwangalie au unaelezea?
Mtaalamu, nilikuwa nahitaji tumwangalie tujue ana matatizo gani.
Ewa. Mgonjwa wenu ana matatizo makubwa sana. Ewa. Sawa sawa. Ni lazima atangamia.
Mtaalamu, nilikuwa naomba unisaidie kwa sababu nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kumsaidia mdogo wangu lakini imeshindikana. Tafadhali mtaalamu, naomba unisaidie kuokoa uhai wa mdogo wangu.
Ewa. Ewa. Usiwe na wasiwasi dada, na ndio maana umekuja hapa. Ndo mwisho wa matatizo.
Nitashukuru sana.
Ewa. Hapa ndo mwisho wa matatizo, yote hayo yatakwisha. Sasa jambo ni moja, anatakiwa avishwe nguo zile zile ambazo wewe ulivyotoka kwa mganga na wewe ulikuta akiwa kavaa nguo zile ndizo zinatakiwa vae, na baada ya hapo ndipo tutaweza kumpokea. Lakini bila kufanya hivyo, ndani ya siku mbili hamtokuwa naye tena.
Sawa mtaalamu.
Kijana, umenielewa? Yana jadi asiri.
Kafara. Mizimu ya mashariki, mizimu ya kusini, mizimu ya magharibi, mizimu ya mashariki. Nimeandalieni zawadi, nimeandalieni zawadi, nimeandalieni bonge la toka.
هيا وهي كل وأنا أنت كل العدم تشير المرض من سفركم يا أنا أنت كل سيري يا أنا أنت كل من الله شكد شكد الخير من الله كريمة يا أنا سبحان الله ما عدلكم يا أنا سبحان الله ما عدلكم وهي كل في كل الخير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. هيا تشير العمر أنت كل المرض تشير المرض، أنا أنت كل المرض، يا أنا كرم الله تشير أنا أنت كل سيري. هيا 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 وهي كل في يا يا الغير تشير أنت كل المرض. هيا وهي كل وأنا أنت كل العدم تشير المرض من سفركم. يا أنا أنت كل سيري، يا أنا أنت كل من الله شكد شكد الخير من الله كريمة. يا أنا سبحان الله ما عدلكم، يا أنا سبحان الله ما عدلكم، ولكل في كل الخير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. هيا تشير العمر أنت كل المرض. يا أنا سبحان الله ما عدلكم، ولكل في كل الخير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. هيا تشير العمر أنت كل المرض. هيا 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 وكل في كل وأنا يا كبري وأنا أنت كل العدم. يا أنا يا كم زين تشير العمر، يا أنا أنت كل المرض سفركم. هو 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 يا أنا العدم في كل المرض سفر أنا تكون يا كم زين تشير ولا العدم في كل أنا أنت كل سير المرض أنا أنت كل سفر. هي
Baba, una nini? Baba, karibuni. Afadhali umekuja kaka.
Nimekuja hapa kwa ajili ya kuongea huyu mshenzi. Wewe mwana baba huyu? Sikia nikwambie.
Kaka, lakini angalia hali ya mgonjwa.
Mimi sio kaka yako, unanielewa? Mimi sio kaka yako. Hunijui, sikujui. Baba yako ni mshenzi sana. Ni mtu mbaya sana katika dunia hii. Ameniingiza kwenye chama cha kuua watu, cha kula watu. Eti kisa pesa. Pesa kitu gani? Afu yote tisa, mtaka mimi nitoe kafara. Eh? Mtaka mimi nitoe kafara? Nimeridhika sana vya kutosha. Lakini hatimaye nimesalimika. Ona sasa, umekuwaje sasa? Umekuwaje sasa? Unafanya hizo pesa unazifaidi wewe? Eh? Ukimwangalia mtu jinsi alivyo, hafanani hata tabia yake. Yaani nikimtazama hastahili kuwa mchawi, kuwa mwanga, kuwa shetani, hastahili. Lakini kwa yote ambayo anafanya, babako hastahili kuwa binadamu. Hastahili kuwa binadamu. Yaani namchukia kupita kiasi. Nilijua ni mtu mwema kwangu, nilijua ni mtu muhimu kwangu, nikamsaidia kama mzazi wangu. Lakini kwa alichokifanya huyu mzee, siwezi, siwezi. Abadan siwezi. Nakwambia hivi, kama utamfuata babako, wewe pia utapotea.
Na hivi ilivyo ni fimbo ya Mungu imemchapa. Na hawezi kupona. Na nitamwambia dua mbaya mpaka afe. Mimi nimemaliza, ni hayo tu.
Lakini kaka, angalia.
Mimi sio kaka yako. Siwezi kumsaidia mzee.